Shalom shalom wapendwa. Leo nina kahistoria kafupi ambako nataka na ningeomba tu share mara moja. Kuna mtu fulani alikuwa na mke wake, na huyu mke wake walikuwa wanapendana sana na mke wake, na walikuwa wanaishi vizuri vizuri sana. Siku moja huyu mwanamke akaenda kanisani, na alipofika kanisani akakuta mchungaji anahubiri. Mchungaji alipokuwa anahubiri akaongelea kuhusu shanga, akawaambia wanawake mnaovaa shanga mnafanya dhambi, inabidi mvue zile shanga mzikate na mzitupe. Sasa huyu mdada alikuwa na shanga ambayo mume wake ndo alimnunulia. Mahubiri ya huyu mchungaji akamkaa sana huyu mdada na akayaelewa. Alichokifanya huyu mdada akasema, da, mimi nataka kwenda mbinguni kwa kweli, jehanamu sitaki kwenda. Alichokifanya huyu mdada aliporudi nyumbani akakata shanga akaitupa. Sasa mume wake alivyorudi kutoka kazini akakuta mke wake hana shanga kiunoni, na mume wake alimnunulia akiwa na maana yake kwa nini anamnunulia shanga. Mume wake alichokifanya, akili yake moja kwa moja akamwambia kwamba mke wake alienda kwa mwanamume na ule mwanamume labda ndo amekata zile shanga, kwa sababu aliziangalia hata ndani hajaziona. Kwa kweli yule mwanamke alizitupa mbali kabisa zile shanga. Sasa mme alichokifanya akakaa kimya, hajamwambia mke wake, hajamuuliza chochote. Akaanza kwenda nje, anarudi anachelewa kurudi nyumbani, akiondoka arudi mapema. Mwisho wa siku ikampelekea akakutana na mdada mwingine nje, wakaanza kuishi naye kwa pamoja. Muda ulivyozidi kwenda, huyu mdada akaanza kuona mme wake amebadilika. Mme aongei, amebadilika kwa sababu gani? Na mke ajui sababu ya mme kubadilika ni nini. Ikapelekea siku moja watu akaanza kupeleka taarifa kwa watu, jamani, mume wangu amebadilika, sasa hivi halali nyumbani, sasa hivi yuko hivi na hivi. Watu wakamuuliza sababu nini? Akamwambia mimi sijui, yani sijui sababu ni nini. Na ni kweli dada alikuwa anajifanya ajui sababu nini, kwa maana hajaongea na mume, hajamwambia chochote. Muda ulivyoenda, ikaja ikagundulika kumbe tatizo ni shanga. Na hizi shanga dada alizitoa kiunoni kwa sababu ya mahubiri ya mchungaji. Sasa nani mwenye makosa? Mchungaji mwenye makosa, dada mwenye makosa, au mume mwenye makosa? Tukutane kwenye comment. Naitwa BSP GRA-US. Mungu awabariki sana.